Sitaki nikosea adabu mama yangu eh? Nakwambia hivi, Sharon chaguo la moyo wangu.
John, John! Nasema ishia hapo John.
Lembe bajubulale Tanganyika.
Mama, tambua ya kwamba kijiji cha kwanza walifukuzwa. Hiki kijiji cha pili tunakumaliza.
Fyoto!
Huyu mama apate shamba kubwa kama hii, kwa nini tuwe sawasawa naye? Huku huku kwake huku ndo nitakapoanza, alafu ndo nitamalizia kwangu. Lazima hii yote nafasi yake nichukue, ni lazima, afu tutaona atakachokifanya.
Mungu wangu. Tena uko mshamba wangu sasa busubuhi busubuhi hivi. Na si zere. Ndio mkia mshamba wangu kupiga matuta. Sina mtu kunipeleka kushamba leo mi. Eh! Ah. Niko sikia tabu kwenda taa eko. Inaweza kuwa nani huyu? Kazi mama. Mama kazi.
Asante, nikusaidie nini?
Eh, mama. Wale kwa tambuka mipaka hivyo.
Nishatambuka mipaka? Sina kuuliza.
Ndio tambuka mipaka.
Kwani udongo huo wewe mama ni wa nani?
Hii udongo ni ya Mungu.
Sasa kama udongo ni wa Mungu, nayo haki ya kufanya kazi mahala popote nipatakapo mimi.
We mama. Makapita ndio yako tupimie mipaka hii mashamba. Ikuwa leo uzikele mashamba yangu.
Angalia mama, makapita na wanani na wanani, mi kwangu siwajui wala sio kitu kwangu.
We mwanamke, hii shamba ni yangu na nitailima ukona anko, uko unanisikia eh?
Ona mama, mimi ni mama ya wamama katika kijiji hiki, utambue hilo.
Autishi mtu na unakuwa kichawi. Wewe kwa mwanamke sasa mwingine mwanamke tu.
Mama, unataka kucheza kwenye chongo ya kisu.
Sasa nikwambia mwanamke. Hapa sitapata conclusion. Nenda kuima nenda bakapita, juma kapita juma anatupimia mpaka mwa hii shamba. Ndio nakwambia tutaona jua wote sisi sana kunyang'anya mashamba sana wewe mwanamke wewe. Tutaona ndio nishakwambia hivyo. Kila kipindi wewe mwanamke tu kunyang'anya tu mashamba tu. Unyang'anye wewe unyang'anye uko jivunia nini wewe mwanamke wewe? Eh, tutaona tutaenda bakapita, siwezi hata itika, siwezi itika hata, siwezi itika ndio nishakwambia.
Na sio kwako tu, na nitaendelea kunyang'anya. Hivyo mama anafahamu mimi nishanyang'anya shamba ngapi au nishadhibiti shamba ngapi katika kijiji chetu hichi, na nitaendelea tu kudhibiti zingine. Ona huyu mama anakuja kunizuia mkazi eh? Subiri kwanza na mimi nirudi tu nyumbani, alafu ndo tutaonyeshana mimi na yeye.
Ina katala ndio nitaanza hapa. Bwana bo kwanzi.
Eh, una macho.
Ii, lakini bwana.
Ujikinge dada lakini.
Eh, ndio vinakuwaka hivyo.
Hakuna.
Na nitakuboreka.
Tutaona. Kwani bo kwanza.
Una mafio unakoma nikwambia hai.
Eh, kwa sawa hiyo bwana.
Utakoma nitakufunga wewe ngoja. Bo kwanzi.
Ulipeleka buhili dada.
Hii lakini bahati ndio inakuwaka hivi.
Mama karibu.
Lakini sana rudia kushamba kazi.
Asante watoto yangu. Basi nifika sikufanya hata kazi kushamba.
Na nini tena mama?
Wewe mloko alienda wapi?
Ah, tujua alikuwa tu hapa hivi akazunguruka huko kidogo, lakini hatujui palienda.
Tukujue alienda tu.
Alienda kushamba.
Wala
Asema kata cha kuna kushamba jana eh.
lienda. Mama, sasa unarudia kushamba.
Ah, sasa narudia kushamba mtangu tena mshahara baka kule kushamba.
Na nini tena?
Ah. Nikutana na makotiko na kwa mshamba wangu kwa piga matuta. Asema ile shamba ni yake atalima tu. Ndio nilikuwa penda baba yenu mloko kwanza kutaniwe eko anyambie kitu tutafaa juu tende kwa kapita. Niza kwanza ushamba kwanza nani jembe mnyumba kwanza. Mpoke kwanza ile mpango.
Karibu papa. Karibu.
Kazi shemeji.
Kazi.
Kazi.
Sia pale, sia pale.
Kazi.
Unasema.
Kazi.
Sawa.
Ai, mbona unarudia mapema hivi?
Ah. Kuliko shamba kwa nilienda nikutana na misharabaka. Nikutana ule mama Kotiko, ule tuko nenda mipaka pale. Anakuwa piga matuta mshamba yangu.
Kina bwana.
Eh? Nikamwambia mbona ushavuka mipaka? Akaniambia sasa bulongo ni ya nani? Mimi nikamwambia bulongo ni ya Mungu. Asa kama bulongo ni ya Mungu iko na uwezo wote wa kulima fasi yote. Mimi nikamwambia hii shamba wakapita, ndio ikaka tupigia mipaka mwa hii shamba. Eh, iko ananiambia aseme niko napenda kuingia mchongo wa kisu yake. Ndio maana naona nije kuambia kwanza tukamate jitihada ndio kwa kapita. Ngali mbele wakati juu kesho tuende kule kushamba na mama kwe pale.
Kama ni bulozi yake atakoma nayo.
Mimi siko ndugu yake, njoo yake ni wewe, siko ndugu yake kabisa. Na mimi sina ingine shamba, ila ndio shamba tunabakia nayo ile. Akini mimi ile shamba tutahangaika mwa kijiji yetu, tujue tutaenda wapi.
Sasa tufanye hivi. Naona mi na wewe tutoke hapa sasa hii twende kwa kapita juu hii hali ikiendelea hivi itakuwa ni mubaya. Kwa hiyo tutoke tu hapa, ona mwende mu eske mko hapa nini? Sasa hivi usimushaanza na mkia mchezo nani ya kucheza vile vile ya nani? Maana yake sasa hii haiko sema mpaka vya kesho. Leo sasa maana yake simama twende kwa nani?
Twende kabisa. Huyu mwanamke anazoea sana, huyu mwanamke kunyang'anya sana shamba.
Abiwezi.
Twende kabisa. Siwezi itika shamba yangu tena hivi. Siwezi itika kabisa.
Nani Sofia? We nani Sofia, mlamuke twende kushamba. Maana bwana amna programu ya kwenda kushamba leo asubuhi. Mo wajinga kweli. Lamsha mwenzako mle twende kushamba mbafu.
Na Sofia.
Lamuka uende nani uende tena na mama yako twende kushamba. Uende lamsha mama yako twende kushamba. Mko wajinga hivi.
Mama. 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 Ba mdogo mama. Mama.
Kuna nini? Kuna nini?
Kamite ba mdogo wake.
Mama! Mama mdogo mama!
Mama.
Mama!
Mama. Mama yangu mama. Mama. Mama.
Mama, nishaenda mama!
Mama, na wewe unaenda mama.
Mama!
Mama.
Mama yangu!
Mama yangu mama. Mama.
Na mimi mama Kotiko vraiment ndo walifanya kitu sasa vile.
Tutafanya nini mama yangu?
Na mimi kitu siwezi maana siwezi hata kuvumilia, mimi sitalia.
Yo, mama.
Siwezi lia kwa hivi.
Baba shenda mama na tutabakiana nani?
Maana na mimi kwa leo nihakikishe kabisa kweli na mkata hata kichwa vraiment. Na sasa one maana mimi
Mama yangu mama. Mama. Mama.
Karibu.
Jambo mama.
Jambo, karibu.
Hai.
Yeah, karibu.
Uko bien?
Tuko sawa. Karibu kiti hiki.
Ah, mimi kai mama. Nikoja kwa patatu wana kwa patatu habari.
Habari gani?
Si mwenzako. Nani bibi ya mkubwa wangu? Amekufa.
Kafariki?
Asubuhi tu tulikuta shakufa, acha kwa kitanda tu. Mama Kotiko. Tatu asubuhi tayari ameshakufa tayari kabisa.
Pole sana baba.
Ndio mama, ndio hilo tu.
Pole. Halo. Nilisema mimi kajinua kajinua. Oh, shamba shamba. Oh, hivi na hivi. Sasa udongo ameulamba. Kotiko! Kotiko mwanangu.
Abe mama.
Hebu njoo. Unaona hizi nguo? Usichukue uende ukafue. Mimi naenda kilioni.
Samani mama. Kwani nani amefariki?
Kafariki yule mama ule jirani yangu ya yule tunayepakana mipaka ya shamba.
Alikuwa anaumwa?
Sijui. Ule shemeji yake tu kaja kuniambia hapa tio amefariki.
Haya mama, kwa heri.
Sawa, kwa hiyo utamalizia hizo nguo, uende baharini ufue, mimi naenda kilioni.
Okay.
Mama nakufa! Mama! Mama nakufa! Mama nakufa! Mama! Mama! Mama nakufa mama!
Sinungo na chaita kabisa nonsenge. Eshi ya no balo ya komu mwana loke lo nusuku loke. Hii mamba kabisa hii. Sikuwa naanza kumla sasa hivi kabisa ikumla hata yaani ikumla hata nguvu kabisa. Sasa hivi na mtu kidogo ashakufa. Si mambo ya mtu hii kabisa hii. Eh? Una nafasi kidogo tu alimenyua kidogo tu. Eh? Lakini mtu anakufa. Ah. Hizi ni mamba za watu hizi. Hii ripoti inapaswa ifikisha kwa mwami aelewe zaidi sana hivi vitu viko natokea kwa sababu ya kuua watoto. Hizi ni mamba za watu. Ese.
Ebalo. Twamiko. Ese.
Ibalo. Mzee, mimi kama nilikuita hapa ni kufuatana na vitu ambavyo viko napitikana katika kijiji hiki, kwa kuwa tokea nizaliwe mpaka hivi nilivyokuwa sijawahi kuona kitu kama hichi.
Na hata kipindi ya baba yangu iko kwenye madaraka au kukua hivi vyote, lakini baada ya nyinyi kunipatia tu mimi madaraka, naona kama vile majaribu nakuwa mingi kwangu. Inaonesha wazee mnanipatia madaraka na roho mbili, kwa kuwa haiwezekani. Mara viboko, mamamba, watu wanaisha. Malalamiko tu kwa mfalme. Byamboka, huwa kama vile mzee, kila kitu baba aliacha na raga kwa sababu yangu, lakini sioni chochote. Vinatokea na nini hivi vitu? Na kwa nini viendelee kutokea katika kijiji hichi? Byamboka, napenda unitie wazi, wewe kama jicho la mgini.
Ndio, najua kama niliishi na baba yako kwenye tawala yake, na mpaka leo maagizo yote ambayo aliaga kwa ajili yako ni ambayo tumeitekeleza, na hivi najua kama ile ambayo limetokea ni kigeni katika kijiji hiki, na mimi ninafahamu kitu kimoja, nilivyoishi na mzee ambao ametuacha baba yako, kuna siri ambayo mimi naijua.
Kuna siri?
Ndiyo, kwa ajili ya hili mimi katika pitapita yangu kwenye darubini nimeona kuko watu watatu ambao wanasababisha hiki kijiji kikuwe hivi, na mimi sijapendezwa, lakini nilikuwa naangalia amri yako tu mfalme.
Nitie wazi, ni wanani?
Ndio, mmoja wapo Mama Kotiko.
Mama Kotiko?
Ndio, lakini kila kitu kitafanyika kwa uwezo.
Kama sasa Mama Kotiko ndio mwenye chanzo yote hii, kwa nini anaendelea kukaa katika kijiji hichi? Bora fukuzwe, atoke humu.
Hiyo haiko maamuzi yenye kuwa sahihi, mfalme wangu. Ni mtu ambaye tunaishi naye, mama wa kijiji, lazima mume wake aitwe, akanywe.
Kama unaona hivyo, hakuja kuwa tatizo. Jese!
Na mfalme.
Njoo haraka.
Ese.
Ibalo. Nenda ukamuite Baba Kotiko haraka.
Ese.
Ibalo. Ese. Ibalo. Baba Kotiko.
Naam mkuu.
Kama tunakuita hapa ni kufatana na vitu ambavyo viko natendeka katika kijiji hichi. Na chanzo cha vitu vyote hivi ilionekana ni mke wako. Na mke wako aweze akajua kitu pasipo wewe bwana kujua. Lazima mtakuwa naungana. Napenda utuweke wazi. Na tangu leo hatupendi vitu kama hivi katika kijiji hiki. Kwa kuwa mamba, viboko vinatesa watu, wanakosa amani kwa ajili ya mtu mmoja tu. Hasa nasema hivi kama mfalme, sipendi, nenda ukamkanye
Mimi sijui mfalme, na kama mambo hayo anafanya mke wangu, mimi siyafahamu kabisa, sijui.
mke wako aweze kajua pasipo bwana kujua. Utajua tu. Na kama unajifanya ujui, basi nenda ukamkanye mke wako. Hatupendi kiboko wala mamba katika kijiji hichi. Tangu leo zikionekana ama zake ama za kijiji.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Sawa mfalme. Naenda.
Ndoka.
Ese.
Ibalo.
Jikaze ufunge. Okapi ingia tena.
Wai Ali.
Mchunge sasa, kwani niambie. Hivi mnanijua mimi mwenzenu? Niko na wiki hizi 3 sifikaki Kutanganyika. Sishotaki nini mai Kutanganyika. Unajua nijua nini? Kule Kutanganyika kwa kinyama kiboko na kita kiboko. Kile kinyama maduku yangu msisubutu hata kwenda Kutanganyika hata siku moja.
Hata mie hivi niko na wiki mbili siendaki kushota mai Kutanganyika, nasikia kaboga.
Mbona sasa tulisikia kama ni kiboko ashajulikana?
Na lazima tu ajulikane juu afukuziwe. Haiwezekani kuikala na mtu sawa huyo mkijiji. Mbona atamaliza watu wote sasa?
Afukuziwe tu.
Mteza pena na mimi afukuziwe, ndio sana.
Afukuziwe.
Utacheza tena? Hautacheza eh?
Ikala chini sisi tucheze huko.
Mwingine acheze.
Kabumbu.
Kabumbu njoo ile kule logota.
Kabumbu hii tucheze sasa.
Hapana, tutacheza tena. Msikie kiboko
Mwende wapi? Kutanganyika kunawa. Wewe mtoto unaloga
unatuma maana nangu mdushe. Siwezi kuoga tena.
Nangu kumtoni.
Na mimi najiendea
Jishi.
Twende.
Mama Kutiko.
Abe mume wangu.
Kuya huko.
Kuna nini tena?
Kuya kwanza huku nena kuita. Mke wangu, najua nilikuoa ungali mtoto mdogo. Lakini ulipotoka hapa, mfalme alituma ule escort wake kuja kuniita. Maneno iliyoongelewa kule, sikuamini. Sikuamini kabisa kwamba haya mambo yanapitika katika kijiji hiki ya watu kuliwa na mamba, watu kuliwa na viboko, anayesababisha yote hayo ni wewe.
Me?
Ndio, na kama mambo hayo unayafanya, wameniambia hivi, uyaache nije kukukanya.
Ha? Hivi wewe mume wangu, wewe na makapita huko mnaikaa tu vikao juu yangu eh?
Ujasiri huu umepata wapi? Niko naongea na wewe, niko chini, wewe unanisimamia. Eh? Ah. Okay. Naona nimekubali. Sababu haiwezekani nani mwanaume katika nyumba hii. Na nimeamini leo kwa jinsi ulivyonionyesha hapa, wewe ndio mwenye uko napitisha vitu kama hivi. Na mwami amesema hivi, ikiwa unafanya hayo uyaache. Unasikia? Tika unahuzunisha watu. Ulivitoa wapi? Na mimi nasema hivi, kati ya mimi na wewe, na nikikuta tena mambo yale ikisikika katika kijiji hiki, utaniona mimi ni nani? Utaniona mimi ni nani katika nyumba hii? Wewe ni mke wangu bwana. Naenda. Na nikirudi huku, ile madharau yenyewe umenifanyia, utaona.
Mwanaume suruali. Kwa kweli huyu mwanaume ameshaingilia mambo yangu na ataniona.
Asante sana, asante sana. Nashukuru kukutanana tena mara nyingine. Mama Kutiko.
Na mkuu.
Damida.
Na mkuu.
Asante sana. Najua ni muda mrefu sana tukutane tena kwenye kiringi chetu.
Ndio mkuu.
Na hivi sasa hivi kiringi chetu kinahitaji damu.
Sawa.
Ndio mkuu.
Asante sana. Basi nataka tupate damu ya mwanaume tena ambaye aishaoa. Je, itawezekana hilo?
Ndio mkuu, mimi hapa niko tayari kutoa mume wangu.
Safi sana. Maana naweka sana katika mkono wangu. Sawa, sina mengi ya kufanya. Kwa hiyo unatakiwa kamati itafanya nini?
Ndio mkuu. Mkuu, kama sikutimiza niko tayari mimi mwenyewe kujitoa kafara.
Naam. Safi sana. Kwa hiyo tunaweza kwenda kesho utimize. Sawa.
Ndio mkuu. Motanga kalamboka. Motanga kalamboka. Motanga kalamboka. Mfalme yupo?
Yupo. Wa nini?
Na haja ya kuongea naye.
Haja gani?
Wewe mwambie kuna mtu hapo nje anataka kuongea na wewe na jina lake ni Mama Kotiko.
Subiri hapo. Ingia ndani.
Ese.
Ebalo. Shida yako nini Mama Kotiko?
Ndiyo mzee. Mimi kama nimefika hapa ni kwa ajili mzee unihifadhi. Mimi nina mambo ambayo huwa nikifanya katika kijiji chetu hiki. Na wanyama wangu watatu ambao ninaofanya nao biashara. Mzee, kwa hiyo kama mimi nimefika hapa niliona nafanya mambo yangu tofauti na wewe bila kujua. Ndo sasa nimeona ni vibaya, lazima nimfikie mzee wa kijiji nimwambie anihifadhi. Ndio hivyo mwami, kidogo hii pesa hizi mimi naleta, uchukue pesa hizi kwa sababu mimi niendelee na kazi yangu.
Mama Kotiko, tambua mimi sina mwami wa pesa, bali niko mwami wa watu. Na sina haja ya kupoteza watu wangu kwa sababu ya pesa.
Hapana mwami, nisaidie. Nisaidie mwami. Hii ni biashara ambayo mimi huwa nikifanya. Nageuka kuwa kiboko kwa ajili nipate damu ya watu, naenda kuuza mahali tofauti au miji tofauti.
Mama Kotiko.
Mwami,
toka nje. Toka nje.
Mwami hapana, nisamee mwami. Pokea hii hela.
Yese. Na mfalme. Toka nje.
Basi mwami. Nisamee mwami.
Mungu wangu, kiboko hiki.
Kiboko. Amefariki mamangu.
Kiboko kabisa, kiboko. Baba Kotiko, Baba
Nishamfahamu Baba Kotiko huyu.
Mwenyewe huyo Baba Kotiko. Kisha katika kijiji kabisa.
Majanga iko mingi katika hiki kijiji.
Mzee Mboka.
Na mfalme.
Unaona kisa alivyofanya Mama Kotiko? Anaamua sasa kupambana yeye na kijiji.
Lazima aone nguvu za kijiji.
Kwa kuwa tulimkanya, ameamua mpaka kumuua bwana yake. Sasa nahitaji afukuziwe katika kijiji hichi. Tangu sasa naomba ondoke, mkamate mwingine kijana, mfike na mtoshe katika kijiji hichi. Sipendi kumwona tena Makotiko.
Lazima atoke mfalme.
Sawa.
Ese.
Ibalo. Gese. Na mfalme. Njoo haraka. Ese. Ibalo. Ndio tunataka kufanya.
Ese.
Ebalo. Mama yuko wapi?
Mama hayupo.
We, Mungu sana wewe. Yuko ndani mwe, mwite.
Hapana, ameenda shambani. Mama hayupo kweli.
Mwite ndani humo. Yuko ndani humo.
Ese.
Yoto. Wewe una akili wewe? Ha? Vitu vyote ambavyo uko unavifanya katika hii dunia mimi niko nakuona. Unasikia hivyo?
Nini mzee?
Ah, unauliza kama hujui. Uchawi wako umeuleta katika kijiji hiki. Eh? Unasema kama hatukuona. Sisi tuliona kila kitu. Umediriki mpaka kuwa mume wako. Eh? Umeleta mamba hapa. Eh? Kiboko. Hata na manyoka umeleta hapa. Wewe hauna woga.
Mzee, mamangu mimi si mchawi.
Naongea na mama yako, unaongea wewe. Una adabu wewe. Mpumbavu. Sasa nasema hivi. Wewe na kiboko chako unatoka katika kijiji hiki.
Wazee, nitaenda wapi na watoto?
No, ni lazima uende. Ni lazima utoke katika kijiji hichi.
Wazee, ni uongo. Mimi sifanyi mambo kama hayo.
Nasema hivi. Kuanzia leo, hii ni amri ya kijiji. Mnatoka hapa.
Hapana wazee.
Mnahama katika kijiji hiki. Hamustahili. Ninyi ni nyama. Ninyi mnatoka katika kijiji hiki. Nasikia hivyo? Hamna watu nini? Ni nyama nini? Mnatoka kuanzia leo, ni amri ya kijiji. Mnatoka, nasema mnatoka.
Ni lazima mwende, ni lazima mtoke.
Tosha wote hao. Tosha wote watoke. Nasema kuanzia sasa hivi hakuna muda wa kuachia. Ninyi wachawi wakubwa. Toke. Toke. Funga kilicho chenu. Mufunge kilicho chenu. Muondoke.
Mamangu mimi hajui.
Muondoke. Nasema muondoke. Mufunge kilicho chenu. Ala. Wachawi wakubwa nyinyi.
Usi watu katika kijiji hichi nyinyi.
Jana. Watoshe mule maana kawia. Mtoke huku.
Tokeni nje. Watu katika kijiji hichi nyinyi.
Hii ni macho yangu wala nililota? Siamini kabisa.
Hata mie siamini, siamini, siamini ya kweli.
Hey, kama nililota, kama nilivyoona kwa mbali sijui. Yaani siamini kabisa.
Hata mie siamini, siamini, siamini kweli.
Mie siamini kabisa. Sikuwa najua. Nini kabisa, kumbe vitu vitatokea.
Hata mie siamini, siamini.
Nimewaletea habari mpya.
Tushayajua.
Tushaijua. Ngana shangala kwanza.
Unakumbuka ile siku tulikuwa cheza oro pale?
Na koti.
Ndio tunakumbuka.
Ehe.
Ningelimjua tukimjua sente za mzomea afukuziwe.
Afukuziwe tu, ni lazima afukuziwe na mtu tena kuishi katika kijiji kina watu.
Ule kotiku mama. Sababu kana niambia twende Kutanganyika, twende tunawe, twende tufanye nini? Kumbe yeye anajua siri za mama yake gisi ziko. Kumbe ndio alikuwa anaonekana mamba, kiboko,
Nyoka na nyoka.
kila kitu make kilikuwa nalalamikiwa kule Kutanganyika. Yeye. Na sasa hivi twende kwa mwami. Na hivi ule mama aishafukuziwa.
Alifukuzwa.
Ashafukuziwa maana leo ni furaha mketu kijiji ule mama ashafukuziwa.
Bashafukuza kabisa.
Bashamfukuza ni kweli.
Kila kyote kialiletaka make na keka alikuwa nakutana sasa aka nikambalaje kake kote balibe.
Bashatosha.
Twende tu kwa mwami leo.
Twende sasa kwa mwami. Twende.
Yaani ndio kwa bisodo vyote.
Bisodo hivi mama vyote tuende
Viponde kabisa. Tujendee, twende.
Twende tena kwa mwami, twende.
kwa mwami.
Twende, twende tu kwa mwami.
Nashukuru kuwakuta katika kamati. Nasema ya kwamba nikiwaangalia ninawaona mkali changa sana, na nakuja nitawale katika kijiji hiki.
Haiwezekani. Tambua ni mgeni hapa.
Kumbuka ya kwamba Wabembe wanasema achana talenkenyi. Kwa hiyo mimi sio mgeni hapa.
Haitawezekana mama. Na nikikutambua wewe, naona una nyama tatu ndani yako. Wewe mwenyewe unakuwa kiboko, wewe mwenyewe unakuwa mamba, tena unakuwa chatu. Hiyo ni nyama ya kumaliza watu. Na sisi hapa tuna uchawi wetu wa kulinda kijiji. Hatutaki watu kuangamia.
Haitawezekana.
Oh, Eliza! Dadangu.
Kaka.
Umekuwa kabisa, uko mzima. Habari dadangu.
Salama kaka.
Unaendelea sawa? Umeshakuwa mtu mzima kabisa. Unarefuka.
Kaka karibu.
Nakaribia kabisa dadangu. Vipi wa mama, wapo wapi?
Mama, uko ndani?
Wapo ndani?
Ndio.
Momo. Dogo.
Dogo. Karibu sana.
Mama, vipi? Nimefika.
Karibu sana.
Kidume kimeingia mwanangu.
Dogo.
Karibu sana.
Aja. Dogo umekaza.
Umependeza.
Zangu.
Dogo.
Mungu wangu.
Kaza kweli.
Nime kabisa.
Karibu sana baba.
Karibu sana.
Vipi habari za kijiji?
Karibu sana. Karibu.
Kaka. Mbona nakumbuka?
Karibu mwanangu, karibu. Kaa chini mwanangu, kaa chini.
Mama, sikai nitakuja kukaa.
Hapana bwana, unatakiwa ukae chini, siku nyingi hatuonani. Kaa chini dogo.
Kaka, hata maji ya kunywa hunywi.
Okay, nakuja. Vipi John, mnamuona John?
John yupo.
John wa nini? Wangali nafika John, kala chini baba, uko munini?
Mama, ili nimemkumbuka John sana. Wakati nilikuwa over. Kulikuwa tu wawili.
Basi mwache aende akamuone John. John ndio rafiki yake wa karibu kabisa wa damu.
Kabisa. Kabisa. Okay, bwana.
Dogo.
Eliza!
Kaka.
Basi wai.
Nakuja basi.
Kaka.
Namkimbilia John.
Nipe zawadi ya
Okay.
John.
kuletea Uvira.
Okay, yupo.
Dada.
Zawadi nzuri, nitakuja kupa zawadi.
Nani dada yako?
John, John, dada.
Hujatukumbuka dogo, hujatukumbuka wewe.
Jambo kaka.
Jambo jambo.
Maua.
Kotiko.
Karibu.
Bikuwa eh.
Yeah, karibu sana rafiki yangu.
Umeona masiku.
Nzuri, kiti kala kwanza rafiki yangu. Za siku.
Salama.
Maua. Leo ndo kunikumbuka rafiki yangu.
Wewe unadai angalia lakini Kotiko.
Tunajua tena kazi za hapa kwetu ndo hivyo tu, kutoka asubuhi kwenda kushamba kurudia 18 mpaka nakosa hadi muda rafiki yangu.
Ah, mbona mie nilijiiba nilikia kuangalia Kotiko.
Basi rafiki yangu sijali, tutazidi. Sasa Maua, niko kitu kilikuwa napenda kukuambia rafiki yangu.
Kitu gani?
Chunga. Jana nilikwenda Kutanganyika kushota mai rafiki yangu. Wakati naanza rudia, nikakutana na mwa garso. Yaani huyo garso kwanza anaonekana sana ni mgeni mgeni, juu sijawahi kumuona mwa kijiji. Nakwambia rafiki yangu, nilifaa kuangalia yule garso hivi, macho yangu na kutanana. Nikashangaa. Nikapiga pa mbili. Mimi kugeuka tena hivi, macho yangu na yake tena kakutana. Nakwambia rafiki yangu nilisikia haya, nilitangusha hadi na vumba.
Bado kabisa kuangalia.
Basi siamuonaka simjui, ningefanya yeye rafiki yangu.
Sungemuuliza.
Nimuulize.
Ndio.
Na wakati mimi simjui na tena nilikuwa msikia haya ya ajabu, ningemuuliza yeye rafiki yangu.
Ungemuuliza kaka, mbona unaniangalia sana, unanifananisha? Mtu anaulizaka, uko sikia haya ya nini?
Yaani unanishangaza kweli rafiki yangu. Niulize mwanaume.
Ndio.
Mungu wangu. Basi tuachane na hayo. Aye sasa.
Bien.
Nikajiuliza maswali nikakosa jibu.
Oji. Oji.
Karibu. Karibu, karibu.
Jambo jambo.
Jambo, karibu. Kiti.
Ah, Sky. Sky, nilikuwa nakuja tu kumuulizia mama namkuta.
Hapana, mama yuko anaenda kushamba.
Sawa. Akija nitamwambia
Akija, samani kwanza kaka. Kwa sababu sijakuonaga, hii ndio mara yangu ya kwanza. Ningependa uniambie labda jina lako kwa sababu mama yake pia nimwambie.
Sawa.
Kotiko. Maana wewe mjui huyu.
Hapana, simjui, ndio mimi nauliza.
Mama yake ya huyu ndio mwana hii lupango huyu akukua yako alikuwa somea Uvira.
Ah.
Okay, poa. Mama akija nitamwambia mtoto wa mama ule mwenye uwanja huu alikuwa hapa kumtizama. Poa, mimi na waacha. Akija mama nitamwambia hivyo.
Okay kaka, karibu tena eh. Maua. Mbona huyu garso anafanana na ule mwenye anatoka kuambia saa hii?
Si ndo huyu?
Si ndo huyu? Wewe ulimjua na wakati habari yangu ningana kuambia saa hii.
Mimi nilimjua jua ulisema sasa yeye akingaliki mgeni na ndo mgeni wa hiki kijiji.
Ah. Okay, poa rafiki yangu. Tuachane na hayo.
Sawa, mimi nataenda.
Maua. Saa hii unga nafika tena saa hii unataka
Kama kazi. Mimi naenda, utaonana hata kesho.
Basi poa, acha nikutoe. Basi subiri kwa niingize hivi ndani.
Mwana dada. Unaendeleaje? Samahani dada. Ungetuacha kidogo na maongezi na rafiki yako hapo.
Nitoke niende wapi? Wewe ongea tu hapa, hapa patoki mtu.
Dada, nipata dakika mbili tu. Niongee tu naye tu.
Wewe ongea tu hapa patoki mtu.
Ya, dada. Tangu nilipokuona mara ya kwanza, moyo wangu ulistuka sana. Ni kweli unaweza kufumba macho kwa kitu usichotaka kukiona, lakini unaweza kufumba moyo wako kwa kitu unachokipenda. Nakupenda dada.
Samahani kaka, mimi siko tayari kwa hilo.
Ah, usiongee hivyo dada. Unaweza kaweka moyo wangu katika wakati mgumu. Tambua mapenzi ni kama safari. Nifanye niwe na ule wa moyo wako. Nakuhitaji nikuenzi kama mboni ya jicho langu dada. Nakupenda.
Hivi kaka, nikuulize swali.
Ya, uliza.
Mwai kijiji yote haukuona mwanamke mzuri ambaye anakufaa?
Wanawake wapo wengi. Lakini tambua siwezi kuwa kila kitu kwa kila mtu. Nahitaji kuwa kitu kwa mtu. Sio mimi dada, Mungu amekuchagua. Tafadhali dada, nakupenda.
Basi sawa, mimi nakubali, lakini ufike kwetu.
Asante, nashukuru kwa kunipokea katika moyo wako.
Neno kutongoza tu ndio anaambia nitoke hapa. Hivi kisi mimi nasikia. Nafaa nini?
Kwani mazungumzo yalikuwa ya kuhusu. Ndio maana nikwambia toka tuachie nafasi. Lakini usijali tupo pamoja sawa?
Sawa.
Eh.
Hivi Maua, ulimuonaje yule mvulana?
Nilimuona yuko tu sawa.
Yaani nakwambia rafiki yangu, japokuwa nilikuwa nasikia aibu pale. Ah, yule mvulana nakwambia nimeshampenda, nilishindwa tu kusema bure.
Sasa wewe ushampenda, unashindwa kumwambia. Si mtu anasemaka, yeye ashakwambia nakupenda, na wewe ungemjibia tena mimi nakupenda kaka.
Si unajua tena. Hapana rafiki yangu, neno kuambia mwanaume nakupenda, hapana, inakuwa neno ngumu sana kwa mwanamke. Wewe mwenyewe unajua hii.
Hapana, wewe uko unajitatia aibu aibu, changamuka.
Basi kwa rafiki yangu twende kumai, tutazidi kuongea tu ya vingine.
Sawa. Sawa.
Ha! Hicho.
Hivi mwa watoto, mko naambia nani hichi?
Hatuongei na wewe wala hatuongei na mtu.
Hamuongei na mimi wala hamuongei na mtu. Sasa mnaongea na nani wakati tuko si watatu?
Unaonekana kama mshamba mshamba.
Mimi mshamba. Hivi mwa watoto, mnatumiwa eh? Au mnalogwa?
Ha! Utabaki kama kameli.
Ni ajabu kweli. Ama kweli nimeamini mgeni au ni mara mwezi.